Support. Nimeona mnazidi kuniunga mkono sana na mimi nashukuru zaidi. Nimekuja hapa ndio tuweze kusemesana ama kuongea moja mbili kuhusiana na hii impeachment inaendelea. Ningetaka tuulizane aje kama Wakenya. Ninyi watazamaji mnaonitazama na pia mimi niko hapa ndio kwa sababu nilisema nitakuwa nawapakulia kila kitu itakuwa inakuja, nitakuwa nawaletea ndio at least mkuange mnaelewa vile Kenya inasonga, mkuwe watu updated. Ningetaka niwaulize leo siku ya kwanza imeisha. Maloya wa side zote mbili wamekuwa wakiuliza maswali. Kulingana na wewe kama Mkenya, eh? Kulingana na wewe kama Mkenya, umeonaje ama umeona hiyo maneno ikiendelea aje kulingana na wewe kama Mkenya? Kwa sababu tunakumbuka yule mjumbe mwenye alipeleka ile impeachment motion kwenye bunge la kitaifa anaitwa Bwana Mutuse, mbunge wa Kibwezi. Leo amekuwa akiulizwa maswali zingine deadly deadly sana na lawyers wa naibu rais Rigathi Gachagua, na Mutuse tumeweza kushuhudia akishindwa kujibu zile maswali. Na Wakenya wengi kwa sasa wale wenye nimeweza kuongea na wao, wenye nilikuwa nasikiza, wengi wanasema ni kama wameanza kuona kweli naibu rais Rigathi Gachagua atolewi kwenye uongozi ama kwenye nafasi yake katika nafasi ya pili kwa uongozi wa kitaifa kwa sababu ya kutofanya kazi, kwa sababu ya kuwa mkabila, lakini anatoka kwa sababu ya kisiasa. Anatoka kwa sababu ya kisiasa. Je, kulingana wewe kama Mkenya, ni kweli ama ni uongo? Ni kweli Gachagua anatoka juu ya kisiasa ama kweli pia tushuhudie? Kumbuka siku ya kesho ndio siku ya mwisho. Pia naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa anajitetea pale kwenye bunge la Seneti, atakuwa anaulizwa maswali na lawyer wa wabunge, yule ndiye gavana wa Siaya anaitwa Mheshimiwa James Orengo, na pia atakuwa anaulizwa maswali pia na wakili mwingine ama lawyer mwingine anaitwa Muthomi Thiankolu. Pia Muthomi Thiankolu pia yeye ni wakili wa wabunge. So pia Gachagua tunangoja tuone vile atajitetea, kama pia atachanganyikiwa kama yule mbunge wa Kibwezi Bwana Mutuse. Lakini kufikia sasa, tukitaka tu kuambiana ukweli, Wakenya wengi sahihi wanasema yule mbunge wa Kibwezi Bwana Mutuse ni kama pia alipewa yule motion bila kusoma, bila kuangalia ni nini imeandikwa huko ndani, na akapeleka kwenye bunge la kitaifa. Anaambiwa ni mkali sana kwenye bunge la kitaifa, lakini akifika pale kwenye bunge la seneti ndio aweze kuulizwa maswali na ni nini ilimfanya apeleke yule motion ama mjadala wa kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua kwenye uongozi, anakosa kitu ya kudhibitisha kweli ni yeye pia aliona yale makosa yenye iko na naibu rais Rigathi Gachagua. Tunakaa tukiulizana aje? We Mkenya uko hapo, ground yako, ground ya kwenu iko namna gani? Ground yenu, ground ya kwenu iko namna gani? Wanasema bado kulingana na leo vile kumekuwa, bado Gachagua must go. Ama pia wamesema kama wao wa Kenya wameona ni kama Gachagua anakaliwa ngumu na watu ama hii kesi ya Gachagua ni ya kisiasa. Kwa hivyo ndio maana wanataka Gachagua aweze kuondoka kwenye uongozi. Ama wanasema bado msimamo ni ule ule, lazima Gachagua aende nyumbani. Kwenu wanasemaje? Huku watu wako 50-50 kwa sababu wanangojea ndio wajue kesho kutakuwa namna gani.
Ama kesho siku ya kupiga kura, siku ya mwisho itakuwa namna gani? Si kesho, ndugu mpenzi mtazamaji, ni leo. Wanangoja wajue leo kutakuwa namna gani, kwa sababu leo Gachagua atakuwa anajitetea. Atakuwa anajitetea kwenye bunge la Seneti na watu pia watajua ukweli ni gani. Kwa sababu pia naibu rais Rigathi Gachagua pia anaweza akachanganyikiwa kama Mutuse. So tunangojea ndio tuone mambo itaenda namna gani. Kumbuka kama huja subscribe katika channel yetu, tuna kuomba kwa heshima kubwa sana, enda hapo YouTube, search Mwiti Mashinani Media, search Mwiti Mashinani Media, subscribe, comments, share, then usisahau kuguza kitu inaitwa notification bell ili tukiupload video yeyote ile utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mi nawapenda sana, asanteni sana kwa sababu ya kunishikilia, asanteni sana kwa sababu ya kuniinua, asanteni sana kwa sababu ya kuwa pamoja na mimi, asanteni sana pia kwa kuja kwenye chaneli yetu, kuwa mna watch video zetu, mnazilike, mnazishare na sisi tunafurahi sana. Asante sana kwa kuview video zetu. Kwa sasa tuko 120,000. 120 views thousand. Oh, 120,000 views. Huyo ni Mungu. Ile siku ingine nimerecord video kama hii, watu wengi walifurahia sana, watu wakaipenda, na watu pia na mimi nikawaambia mnafanya vizuri. Nilipoiweka ilikimbia sana. Kama pia hujaiona, enda hapo tu kwa videos utaiona na utaweza kuilike, na pia we watch usikie tuliongelelea nini. So guys, nawapenda sana. Maoni ya Wakenya, tunapenda vile Wakenya wanavyotulia. Tuendelee kudumisha amani. Amani, amani, amani. Amani ya Yesu iwe nanyi. Amani ya Yesu iwe nanyi. Thank you so much.